Sikizeni wamama mnaovaa madera, eh? Tabia njema humtukuza Mungu. Sawa sawa. Kuna wamama wengine wamejaliwa na manyonyo mazito, na siku hizi kuna manguo yanafungwa hapa, mpaka anakuja kutoa sadaka, anasongeza kidogo, ndo anakuja watuletea, tuyapeleke wapi? Funika, kavae hiyo nguo mbele ya mzee wako kule nyumbani. Hapa vaa ile ya kushika shingo mpaka hapa, sawa eh? Lakini hunyonyeshi, hata anakuja kutoa sadaka. Shindwe hiyo roho na ishindwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vifanye kama uko kijana, maana unatafuta eh? Ndo kijana aone mtetemeko ashikwe na kisunzi. Watuletea sisi hapa, macho yetu yameona mpaka yamechoka kuona. Tumeongeza na miwani angaa yasongeze power. Halo, muogope Mungu. Kuja kanisani, jistiri vizuri eh? Jistiri vizuri kanisani, acha shingo ionekane kama ya t-shirt. Mama mwenye heshima. Vinguo vingine ni kamba tu hapa. Ukifika hapa inua mikono, mapiga. Shindwe hiyo roho, ishindwe kabisa. Vaa nguo ya heshima. Usipowaheshimu hawa wakuongozao, huwezi kumheshimu Mungu, hutaweza. Kuna jasho, kwani mimi sina mwili wa jasho? Mbona nimevaa shati tena ya mikono mirefu hivi? Hatuna jasho sisi. Mwenye jasho ni wewe tu. Ndochi mwage mwage hapa, pepo mchafu. Umenaswa, umenaswa. Alafu la mwisho, wamama wacheni kuvaa pete hapa, hata kama hukufunga harusi. Unajua kidole hiki maana yake ni nini? Eh? Hiki na hiki, wakijua maana yake. Hiki natafuta, kiweka pete hapa natafuta. Kwa hivyo mwenye kufanya application afanye, kuna opportunity ya kazi hapa ha? Lakini hiki nimeachwa. Kwa hivyo wajuao kusoma majira na wakikuona iko hapa wanaambiana, ah, yule aliachwa. Kumbe wewe hata umevaa fashion tu wajitangaza vibaya na mume unaye. Waume mkiona mkiwa amevaa hapa mfinye sikio, alafu uje uniambie nimfinya jana. Akienda kwao tutaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia zingine zinamzuia Mungu kuonekana ndani yako. Hasa hii mitindo ya nguo inazuia, na Mungu anataka atekeleze wajibu wake. Anzeni kuvaa nguo za heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na mrudi kununua kamisi pale kwa Wasomali, maana madera ni membamba kama ishati yangu hii. Alafu huko ndani na pipe inaitwa the pencil. Pencil. Sasa anakuja kusimama hapa anaongea na mchungaji. Mtumishi, nilikuwa nasema basi waona mahera. Munaleta majaribu na hiyo ni roho ya pepo, ishindwe kabisa.
Amina.
Ukivaa dera ndani kuwe na kamisi. Naenda kuona mchungaji, ongeza na leso. Heshima ni kujiheshimu, na unapojiheshimu Mungu naye atakutukuza, maana anakuona ni mama mwenye heshima. Elabe peku peku peku. Nimefundisha mambo mazito kweli kweli, lakini watu waliokuwa kwa marathon wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanaoenda Ni walio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaovuna ni waliopanda. Asifiwe. Wanaokwenda ni walio tayari kuenda, na wanaovuna ni wale waliopanda. Hatari ya mwokovu wa leo, hapandi, anataka kuvuna, haendi na anataka kufika. Sasa kuna shida ya mambo haya mawili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwokovu ndio, unaenda kanisani, lakini taratibu za kikanisa ama za kiroho haumo. We bora uende pige pige makofi, ukiambiwa funga macho ufunge, tuombe, uwekewe mkono, umetosheka. Kweli tunaenda? Halo? Alafu wengine wamewekwa roho ya jeuri. Shetani amepanda roho ya jeuri. Enda kanisani lakini kuwa mjeuri. Na hawaioni. Ukiambia watu wasonge mbele, yeye anashika kiuno anaangalia. Ni kana kwamba hasikii. Hiyo ni roho ya jeuri imo ndani yako na imekuzuia wewe. Unaona ni kawaida, lakini imekukamata, ina wewe tu. Kwani mchungaji ni mjinga aseme watu wasonge mbele? Huwa anafanya madharau ama anafanya mizaha, lakini wewe unabakia pale pale. Haya, ukiona amekazana unapiga step moja tu. Ndani yako kuna roho ya jeuri, na hiyo ndio imekamata, huoni kufunguliwa. Utaombewa sana, lakini hiyo dharau usipoitoa yabaki hapo. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema usipowatii hawa unaowaona, huwezi kumtii Mungu usiyemuona. Sasa leo mchungaji, songeni mbele tuombe, wewe unapiga step moja tu. Amekuagiza hivyo, kwa ndani yako umemuita mjinga, si ni hivyo? Ndani ya moyo wako umesema sisongi yule mpumbavu, kwani hapa sina Mungu. Roho ya jeuri. Muulize mwenzako kama uko hivyo, badilika. Mwaka unaisha huu na bado utabaki na mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukawe tayari, ukawe tayari. Njoo mama, utuambie ushuhuda wako, hata watu hawakushuhudia. Njoo, nimeona mama yangu hapa anatoka Ukunda. Wacha atuambie leo, tuna wakati mzuri. Kuja mama, mpe microphone atuambie Jumapili alikuja akiwa vipi na sasa akoje. Wewe unaona ni bure kukata tikiti kutoka Ukunda mpaka huku Kisauni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuja nikiwa mdhaifu, nilikuwa na hali ambayo nayo nilikuwa sielewi ni nini. Lakini nilivyofika hapa niliona mkono wa Mungu. Namshukuru Mungu ametenda.
Amina. Karibu sana mama, karibu. Karibu. Alipita pale kwa mlango hapo hivi na akatoka mwenyewe na miguu rahisi akaenda. Na ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kubeba roho ya jeuri. Haikupeleki mahali, yani haikutoi kanisani, haikwambii usiende, lakini kile unachoenda kufanya pale si kile kinatakikana. Kwa nini? Imejenga makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo ndio maana wageni, kuna mahali Yesu alisema makahaba na watoza ushuru wanawatangulia kwenye kiti cha enzi, lakini nyinyi hamtakiona. Kwa nini? Kwa sababu wanabadilika na wanakuwa tayari kufanya kile walichoambiwa.
Lakini wewe ulianza tayari na nguvu, sasa umekuwa bingwa. Umekuwa bingwa. Shetani anakuambia wewe ni bingwa, tulia hapo. Hata wakisema usiende. Wakisema kuna mchango, wewe kaa nyumbani. Wakigawanya bahasha za fungu la 10 katupe. Si unaomba Mungu tayari? Na unakubaliana na ukijua kabisa anayeongea ndani ya moyo wako anakupotosha. Waulize kama hawako hivyo. Uliza mwenzako. Hello. So nikawa najaribu kuambia watu lazima uwe wewe mwenyewe kwamba hivi nilivyoamua kumtafuta Mungu, nitafute kulingana na njia zake na Mungu nitamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hawa roho ya jeuri ndo wengi. Ndo wengi. Songeni mbele. Mpaka useme we, si usonge. Lakini ujue kwake ametoka naenda wapi? Nikafanya nini? Sasa hii mng'ang'ano ni mbegu gani? Na umepatikanaje? Haya, achana na hiyo. Tuombe. Mwenye anaabudu hapa paka roho inapanda. Hata ako hivi. Si umetoka nyumbani wacha kuomba. Sasa kama ndo plani iliyokuleta. Shetani ana mbinu nyingi. Kaeni. Mwambie jirani yako kaa makini. Vinginevyo wanabaki ukienda kupiga makofi. Na hapa sisi hatusemi nitakuombea tulia. Ni kwa maana nikiwa hapa nitakuombea. Wakati uko kwako nitakuombea ukiwa wapi? So jifunze kuomba. Ukija nikufundishe, nikupe nafasi uombe na mimi nikuombee. Ukiwa kwako unaweza kujishikilia katika imani. Si unaona nyanya alikuwa hapa akawa amejitoa kweli kweli, kule amewasha moto. Hata watoto wake walimpeleka huko, wakasema tutamwandikia mfanyakazi. Hawakufanya hivyo, lakini amepata wafanyakazi sasa, si mfanyakazi, wafanyakazi. Haendi kuchota maji. Yaani akiamuka vijana wametuma wamefika wamhudumie. Bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitoe mwenyewe na uwe tayari. Sawa sawa. Mwaka unaelekea kuisha. Ni kitu gani? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unaisha huu, ama utaishia kwamba nilinunua madera 7? Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unaelekea kuisha, utabaki na jina nimenunua madera 7 mwaka huu. Hiyo kweli? Katika maisha yako ya kiroho umejipanga vipi? Hata ukiingia mwingine huwe una plani na una ushuhuda wa kule nime pale pale. Na Yesu ako pale pale, anangoja mnyenyekevu na mwenye kujitolea amupe. Sasa anayesababisha kukosa ni nani? Badilika. Amen. Nataka tukasome neno la Bwana. Tunaanzia pale. Msimamo ndio utabadilisha. Naongea habari za mtu mwenye msimamo na Mungu wake. Ndio maana Paulo mahali fulani akasema, itetee imani yako, itetee imani. Inafika mahali hata kama haiwezekani, kwa imani nitashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Juzi nilikuwa nimewafungia nje nikawaambia marathoni hii siombei mtu. Yesu alikuwa akienda mlimani, anabaki huko mpaka amalize maombi ndo ashuke aombee watu. Kwa hivyo kuanzia leo niko mlima. Hawakupanda, hawakufunguliwa. Halo, wale hawakufunguliwa. Kumaanisha hata mkiomba bila kuwekewa mikono Mungu atatenda. Lakini kukuzoea kila mara unahuluka. Ukiriswa chimuswa gonya saa nyingine ni urichorie mwenye. Yaani ukilishwa saa nyingine ni uache ule mwenyewe, si ndio utazoea kula? Lakini saa yote basi hakuna hiyo. Soma, soma. Danieli 3:1. Sikiza vizuri. Leo tuna masaa mengi.
Nitasoma.
Soma.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manabii na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
Wakuu wa wilaya,
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu.
Wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu. Si Mungu.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Nebukadreza aliyoisimamisha.
Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndipo mpiga mbiu.
Simama hapo hapo tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, naja mbele zako, ninakushukuru Mungu kwa sababu unaweza. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Tazama neno hili Bwana nalileta kwa watu wako ili kwamba tukaweze kufundishana. Acha Bwana ukaonekane na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Akakusanya watu na wakubwa wote, wakubwa wote wa serikali yake, akawakusanya akawaweka pale ili azindue rasmi Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakakusanyika wakajaa pale, maana ni mfalme, manaibu, maamiri na wote wakakusanya watu vijijini, yaani wazee wa nyumba kumi na wazee wa mitaa, machifu, madisi na madisisi, wote wakatembea wakasanya watu, wakaenda kwa kiwanja. Mfalme akasimama hapo na akaweka mpiga mbiu ili apate kuongea. Sasa soma, mpiga mbiu anasemaje?
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele,
Akapiga kelele akisema,
akisema, enyi watu wa kabila zote
enyi watu wa kabila zote
na taifa na lugha, mmeamriwa hivi,
taifa mumeamriwa hivi,
wakati mtakaposikia sauti ya panda
wakati mtakaposikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mbele ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mbele ya mfalme Nebukadneza Aliyoisimamisha. Asiyeanguka atafanywaje? Endelea.
Na kila mtu asiyeanguka
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto Uwakao. Swali likia, kama kweli huyo ni Mungu, mbona asipiganie apiganiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli mwenye amesimamishwa ni Mungu, mbone wasiseme ambaye hataanguka Mungu atamwadhibu? Wanasema utatupwa katika tanuru la moto uwakao na hawa watu, na Mungu mwenyewe amebaki kusimama, kumaanisha si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mbiu imepigwa ya ufalme, wakajitokeza watu wakasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu waabudu sanamu, maana mfalme amesema, maana mfalme amesema watu lazima waabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ambaye hatakubali kuiabudu, basi kuna tanuru la moto, utatupwa hapo. We yako ni ipi? Sanamu yako ni ipi yenye mbiu imepigwa huko? Bwana Yesu asifiwe. Sanamu ya kwenu ni ipi ambayo imepigwa huko? Hata ukiambiwa Bwana anasema, wanasema kikwetu kuna sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zamori na namna zote za ngoma.
Zeze na zomari Basi hata ngoma zitachezwaje nyingi hivyo? Hizo sauti zote utacheza ipi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata kama ni miziki, ni drums iko hapo na piano na gitaa, lakini hizo zimezidi 7, zote zitapigwa kwa wakati mmoja, utacheza ipi? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo miungu inavyoabudiwa, lakini Mungu wa mbinguni haabudiwi kwa manyimbo mengi, anaabudiwa katika roho iliyo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni wimbo wa kuabudu ni mmoja tu, unaabudu polepole na roho anashuka na unaomba na unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zeze, somari, santuri, sijui nini, kisha hapo mwisho wanasema na namna nyimbo, kumaanisha. Endelea.
Watu wote na mataifa na lugha wakaanguka.
Waliposikia hizo nyimbo zote, waliotaka kumupa utukufu mfalme wakaanguka,
wakaiabudu ile sanamu,
wakaiabudu hiyo sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa hivyo watu waliishi wakisikiza, kama ni saa 7 itapiga ama ni saa 8, ikilia tu, hata kama unatoa mkononi unaweka, unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama tumbo linamuuma uchungu mpaka usimamishe, aanguke. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko shambani unalima, sauti ikilia, weka jembe kando, uanguke. Lakini nafikiri kulikuwa na makachero wanachunguza chunguza chunguza, yule hata anguka apatikane. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale.
Basi baadhi ya Wakaldayo
Baadhi ya Wakaldayo, hao ndo makachero, wakakaribia,
wakakaribia, wakaleta mashtaka
wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi,
juu ya Wayahudi, Wakajibu,
wakajibu,
wakamwambia mfalme Nebukadneza,
wakamwambia mfalme Nebukadneza, mfalme, Uishi milele.
"E mfalme, uishi milele.
Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda
Wewe, e mfalme, kila mtu anapoisikia sauti
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zamori na namna zote za ngoma,
ya firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za nyimbo, lazima aanguke
ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ya dhahabu.
Na kila mtu asiyeanguka
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
katika tanuru ya moto Uwakao.
Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wako Wayahudi pale kadha
uliowaweka juu
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya.
ya mambo ya wilaya ya Babeli.
Sasa wale wachunguzi walikuwa wamechunguza mpaka wakajua na kafani na labda na hapa, hao ndio hawaanguki. Wakajua tumewashika, lakini hawakujua kinachosababisha hawaanguki, wamejihami vipi. Wajua hapo ndo shetani hana maono.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka wakaona Shadraka na Meshaki na Abednego, hawa watu watatu ndo hao ambao hawaanguki. Na ngoja nikwambie, sio uchunguzi tu utakaofanywa ndo ugundulike. Hapana, miungu hupeleka ripoti kwamba huu mtaa wetu kumekuja mtu ambaye hafuati taratibu za mitaa yetu. Kwa hivyo wakaona njia nzuri ni kumshauri mfalme asimamishe sanamu yake, ndiposa wachuje wapate kichwa ngumu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kuna Wayahudi umewaweka juu ya wilaya, hawaanguki kuiabudu hiyo sanamu. Wakafanya
Yaani Shadrach na Meshach na Abednego,
yaani Shadrach, Meshach na Abednego.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako,
Watu hao, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu.
wala kuiabudu ile sanamu. Basi Nebukadreza
Umbea wa mbea
akatoa amri kwa hasira,
akatoa amri kwa hasira, maana wamepeleka umbea
na ghadhabu.
Muulize mwenzako, ngoja kidogo.
Amen.
Muulize mwenzako, utaacha lini umbea? Shike mkono. Amri ikatolewa na ghadhabu, maana wambea umetumwa, lakini wamepeleka. Muulize, utawacha lini umbea wako? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nilikuwa kwa marathon siku 3, ulitumwa ukatangaza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama niliishi kanisani siku 3 nikifunga na kuomba, ukatangaze. Muulize, umbea wako utaacha lini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bila kuwatuma na ukiwatuma ni kama umewatukana, lakini bila kuwatuma ni kama umewatia mafuta waende mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia nyingine, Wakalidayo wako ndani ya watu wa Mungu. Hivyo unapokosa kuenda katika njia za Mungu, Wanakimbia kwa Mungu, wanasimama. Ndio maana juzi nikawaambia watu wa Mungu, kuna wengine hapa wana madeni ya wenyewe hawataki kuyalipa, yamekuwa kizuizi cha baraka zako. Hata uombapo hupo, maana unadaiwa. Na ndugu huyo alikudai akakuuliza nilipe, mpaka amebeba mikono, lakini ndani ya moyo hasikii amani. Hupokei, enda ulipe. Karihe. Nenda ulipe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Keli dada, Mama Keli dada, nakwambia mimi nina matatizo wewe. Si unisaidie 200 jamani. Maana nitakurudisha wiki ijayo tu dadangu. Nakwambia dadangu, hata nimeachwa na mume wangu hii, lakini wiki mbili, wiki ijayo tu dadangu. Mwanamke wa watu anaenda kufungua, anapunguza ile ya mumewe ya chakula anakupa. Ukija wageuza kiti waketi huku. Ukiambiwa twende maombini ushafika tayari mpaka machozi yanakutoka machozi, kalipe. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho ya Wakaldayo inachunguza ni nani amwabuduye Mungu wa Mungu wa mbinguni, ni nani amtafutaye Mungu katika kweli, na je, ana dosari? Hana? Kalipe. Utafunga sana na uko, lakini hutaona Mungu, kwa sababu kila Mungu akitaka kusema naangalia huyo Pastor Dado nini, shetani naye amefika anamwambia angalia, anadaiwa 600 hapa ni za miaka 10. Kalipe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akatoa amri kwa ukali, akasemaje?
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, na Meshach na Abednego.
walete haraka,
Basi wakaleta watu hao mbele ya mfalme.
Mbele ya mfalme.
Nebukadreza akajibu,
Mfalme akajibu,
enyi Shadrach na Meshach,
enyi Shadrach na Meshach na Abednego, ni kwa makusudi
ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu,
hata hamtumikii Mungu wangu, wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha.
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha.
Ni kwa makusudi hata umtolei Mungu fungu la 10. Je, ni kwa makusudi? Hapo hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, ni kwa makusudi. Hata sadaka yenyewe unatafuta dala uliobakisha kwa chenji ya pikipiki. Nauliza, ni kwa makusudi? Asifiwe. Niulize swali, nije kwako nyumbani, mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Nije kwako nyumbani siku moja nikutembelee. Kwa ile heshima tu, lazima useme mtumishi wangu amekuja, hata kama hakuna maziwa hero atakopwa, si ni hivyo? Ama mumeru atakopwa pale dukani, maziwa ipatikane, mkate Blue Band, hata kama uliupeza mwaka jana Blue Band kwako, lakini mtumishi kuja, si ni kweli?
Amen.
Alafu nikianza kutoka hapo kwa ile mtoto wangu, ngoja nikubariki, nitoe shilingi 50 nikupe. Wewe mwenyewe utaipokea kwa raha. Yeah. Oh, tuseme tu ukweli, huo ni ukweli. Barikiwa na 50 ama finje. Ndani ya moyo wako utajisikia kweli baba amekuja amenibariki, utajisikia. Tuseme tu utajisikia.
Hapana.
Tuseme ukweli.
Hapana.
Sasa basi 50 hiyo tena waivunja, utafute vikonongole uje umtolee sadaka Mungu, huku unangoja kuvuna. Kweli utavuna?
Ni ngumu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama 50 huwezi kuridhika nayo wewe mwanadamu, na Mungu akupaye vyote mpaka sasa hapa ulipo amekuachilia hewa safi, unapumua, unahisi uzima bila malipo, unaweza Ya 50. Mbone we huridhiki?
Amen.
Muulize mwenzako, utaacha lini umbea? Muulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine tumejifungia wenyewe. Mungu ako pale pale na anaendelea kuachilia baraka. Yeye hana ubaguzi, lakini anaangalia moyo wa mtu ambaye ako tayari.
Amen.
Ndio nikawaambia kilichomchelewesha pata mtoto ilikuwa ni uchoyo. Ni uchoyo. Ndio maana baada ya kupata mtoto akaona ngoja tena nimjaribu nione kama bado ana roho ya uchoyo. Akamwambia kanitolee sadaka ya mtoto, na ni huyo mmoja. Ndio alivyo naye kule mlimani, hata akaona amebadilika. Sasa akaanza kumpa watoto. Akaanza kumpa watoto. Maana lazima ubadilike ndiposa milango ifunguke. Mfalme anajibu kwa ukali, je, ni kwa makusudi? Na mimi leo nawauliza, kusudi? Hivi hamjui kama katika roho na kweli? Na mbone roho zenu zimekinai? Hivi ni kwa makusudi? Hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka waliosimama mbele ni Shadrach na Meshach na Abednego. Hivi kuna kanisa la watu watatu? Washirika wote wakakubali kuinama. Viongozi wa kanisa waliposikia nzee wakainama. Madikoni wote. Bwana asifiwe. Kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana cha kushangaza, waliosimama wima ni watu watatu. Ni watu wangapi? Hivyo tuseme hapa ndani yetu walio tayari ni wangapi? Sisi wote ni bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Ulize mwenzako, ni wewe au ni mimi? Huyo aliye tayari ni wewe au ni mimi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii ni waliitwa watu wa majina na taifa na lugha, yaani kila kabila wakakusanywa na wakakuanguka, lakini watu watatu wakasema ng'o viwe. Hivyo walikuwa wao ndio wenye kanisa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Soma, ilikuwaje?
Basi sasa kama mkiwa tayari,
Kama mkiwa tayari,
wakati mtakaposikia sauti ya panda,
wakati mtasikia sauti ya panda na firimbi, na kinubi, na zeze, na santuri, na zomari, na namna za ngoma,
na filimbi, na kinubi, na zeze, na santuri, na zomari, na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha.
kuanguka na kusujudia sanamu Niliyoisimamisha. Sasa hawa wanapata maagizo kutoka kwa mfalme mwenyewe.
Ni vyema.
Lakini wale wengi walipata maagizo kutoka kwa yule mpiga mbiu. Lakini hao wakasema haya mbiu hatuisikizi. Fika kwa mfalme mwenyewe. Sasa wamesimama wanasomewa. Najadima. Hello. Ruto leo aseme watu wote hatutaki kusikia wakisema Yesu ni Bwana. Wengine watasema hata afadhali Jumapili nitakuwa nashinda nyumbani na mke wangu tukichati. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema afadhali naenda saluni nikapige umbea. Lakini walio na Mungu watasema ng'o, na si wengi. Na corona nilikuja nikaambiwa utafungwa mchungaji, maana sikufunga kanisa mimi. Kufunga. Sikufunga. Nilikuwa naingia hapa ibada saa 11:30 usiku, na huyu jamaa ako hapa, huyu Michael Kafani, Saa 11:30 usiku tuko hapa. Tangu tunakuja watu 7 mpaka tuko tunaingia watu 40. Ikifika saa 2 maliza ibada na kwa nyumba. Saa 8 hapa na watu mmoja baada ya mwingine mpaka saa 11 hawakuchukua. Siku moja tumeketi pale nje ya kanisa, hata si Jumapili. Tumeketi hapo, tuko na maombi, nafikiri kwa siku ya tatu tunaomba. Tumeketi hapo mimi na Kafani na nani na Humphrey pale tunazungumza, wakatokezeana hapa, hamna maski, wakatutia pingu. Tukafika pale Mbungoni polisi wakatuweka ndani. Walipotuweka ndani, bahati mbaya ama nzuri, mimi na Kafani seli moja, nikampigia huyu nikamwambia tumeshikwa, lakini tuko hapa ndani, na tukaanza kuabudu. Katika jina la Yesu naja kwako, katika jina la Yesu naja kwako Bwana, katika sijawaambia wameshika mchungaji ni huyu, kumbe amefika. Nasikia pastor wangu ameshikwa, wanasema na wasikia wanaongea kabisa, hatujasikia mchungaji sisi. Wakisikiza hiyo seli kuna tokota maombi, wakajua chuma kiko hapa. Wakafungua, nikawauliza mwataka nini? Si seli ni hii? Tupeni 2000 muende. Nikaambia na wao pale mliponishika nitakesha hapo leo. Nikaja nikakesha pale, wananipata nimekaa hapa, wanachungulia kisha wanasema wanaenda sawa. Lazima uwe na msimamo ndugu na dada, ndiposa Mungu wako aonekane. Si uwe kwani kufungwa pingu kuna mtu si wali na wakaniacha mpaka dakika ya mwisho tulikuja tukafanya maombi ya kushukuru Mungu. Milango kuliwa sijui kora oh, maisha tukashukuru. Lakini wengine walifunga mpaka ilipotangazwa korona imeisha, wakaanza kukuta viti vumbi. Vyangu vilikuwa vinatumika. Siku moja nikawa tuko hapa tunafanya hiyo maombi ya asubuhi, kukaja mama mbio, sijui kanisa ni wapi. Mtu mwenye kiu cha Mungu akikosa neno, akikosa maombi ni kama anakufa. Alikuja hapa akilia, ndio sijui nani wa Mwakio, naweza pata maombi jameni, tulifungiwa kanisa. Mama analia, wafikiri amepigwa kofi, kisa na maana amekosa maombi. Maana Shadraka na Meshaki na Abednego wanaulizwa na ni watatu, huku wakiangalia wanaona washirika wao hata hawana shida, bora zomari ilie tu. Mwingine ngoja hilo sasa. Mwingine anasema mimi na ni wa santuri. Nikifanya Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili kimbelembele hata hawana shida, lakini ndani muulize mwenzako utaacha lini? Soma, soma, soma.
Ni vema, bali msipoisujudia,
Ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo
mtatupwa saa hiyo hiyo, katika tanuru iwakayo moto.
Katika tanuru iwakayo moto.
Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu?
Sasa unaona lugha zimekuwa mbili. Huko anasema Mungu na huko anasema nani atawaokoa na mikono yangu? Kumaanisha si Mungu, ni yeye. Sasa kama ni yeye mbele ya Mungu ni nani? Sasa ngoja wamujibu. Mujibu.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu, wakamwambia mfalme,
Wakajibu, wakamwambia mfalme,
Ee Nebukadreza,
Nebukadreza, hamuna haja
hamna haja kukujibu katika neno hili.
Neno hili hamuna haja.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
Kama ni hivyo, tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
naye atatuokoa na mkono wake wako, e mfalme.
naye atatuokoa na mkono wako,
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme,
Kama si hivyo, ujue
e mfalme, Ya kuwa sisi hatukubali
Ya kuwa sisi hatukubali
kuitumikia miungu yako,
kuitumikia miungu yako,
wala kuisujudia hiyo sanamu
wala kuisujudia hiyo sanamu uliyoisimamisha.
uliyoisimamisha, tanuru liwakalo.
Unamjibu rais hivyo, na huko na majeshi pale unawaka. Mwaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwaonaje? Je, nije nikukamate tu hapa moto, utawacha uwache, tunakupeleka kwa ule moto, si utapiga magoti hapo, utalia machozi yote ya moto tuka kuni saba. Lakini hawa wanaamini na wana hakika na Mungu wao. Mtu aliye na uhakika na Mungu wake hatetemeshwi. Wanamwambia mfalme, hakuna haja tukujibu. Kama ni hivyo, Mungu tunayemtumikia sisi aweza kutuokoa. Na kule moto unaendelea kupulizwa. Kuna kitu kule tunaita mivuo. Unamanya mivuo? Ile ya kupuliza chuma zipigwe za majembe. Wacha Mombasa zinachomwa na mashini, kule zinachomwa na makaa na kuni, na ni ngozi kawekwa moto. Sasa akiinua juu hivi, kuku kuna vitu amevaa, anapanua hivi, inavuta upepo, akipuza hivi moto unapulizwa kutoka na chini na una sasa hiyo ilikuwa na watu huyu na huku na huku na huko. Angojwaye ni Andrew, angojwa atupwe. Bwana Yesu asifiwe. Michael Kafani naye ako, jameni, inye zingetoka yenyewe hata kabla hujafika motoni, lakini wana hakika na Mungu wao. Je, wewe una hakika na Mungu wako? Unao hakika na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia inawezekana, lakini kama ndivyo, hatukubali kuiabudu miungu yako. Hebu akasemaje? Maana naongezeka.
Ndipo Nebukadreza akajibu, ghadhabu na sura ya uso wake
Akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri
Akatoa amri
watiwe moto ile tanuru mara saba
ongeza tanuru nguvu mara saba Kwa hivyo ni kumaanisha kama walikuwa wanapiga polepole, waongeze speed, maana nyama inakuja.
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Wasijue Mungu wanayemtumaini yupo. Na hivyo ndivyo warogi wanavyofanya. Wanasema ule mwanamke tulimwambia jana ana kelele, leo anaomba tena, hajui hapa tuko hapa, hebu tujipange. Lakini hawajui Mungu unayemtumikia ana mpango gani. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Maisha kubadilika ni sasa hivi, lakini uko na msimamo. Huyo Mungu unayemwabudu una uhakika na yeye, na unaenda sawasawa na vile atakavyo. Ama sifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika ama ni mbwembwe tu? Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego.
Sasa waletwe kutoka wapi na wako pale pale?
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Wakaletwa mbele ya mfalme. Kule wachochea moto wamekazana. Angisi hakuni nao kama chelewa. Wenye kuweka makaa nao hawachelewi. Sidi mamake Kazo waga na hapa. Wenye kuchochea huko wamekazana kweli kweli. Lakini jamaa wanakuja hata hawana habari. Haoni moto, wanaona moto.
Wa Yehova, yeye ndiye mtetezi wa kweli. Wacha kuona vita, Mungu. Wacha kuona vituko, muone Mungu atakayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuona vitisho, muone Mungu. Hey, soma. Wakafanywaje?
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti.
Umerudi nyuma wewe. Umerudi nyuma, wakaletwa.
20.
20.
Kisha akawaamuru
Akawaamuru
baadhi ya watu mashujaa wa jeshi
watu mashujaa, wale ambao hupiga jibu
kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego, kuwatupa katika lile tanuru.
wakitembea wako hivi Wakawafunga Shadraka na Meshaki na Abednego, funga. Kisha wakawashika, yaani umeshika kwa kichwa na kwa miguu. 1, 2, 3, lete ingine. Kama ni wewe unasema hautafikira mfalme na Bakare. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa foleni ya kutiwa moto, mwenzako ameanguka ndani, vumbi linaendelea kuchemuka, huku mwenzako anaambiwa songeza huyu. Utaendelea kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko hayatuonyeshi kama walipiga mateke ama walipiga nduru, maana wana uhakika na Mungu wao.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatika katikati ya ile tanuru iliyokuwa ya moto.
Suruali na kanzu na mavazi ya mengine, katikati ya ile tanuru ya moto. Achipi. Chipi. Wa kwanza, chipi. Wa pili, chipi. Wa tatu. Kuna kitu kilifanyika baada ya kuwatupa. Soma hapo.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na tanuru ilikuwa ina moto sana,
Ni kali, ile tanuru ilikuwa na moto, muwako, yani ule mvuke,
mwako wa ule wa moto ukawaua wale watu
wale mashujaa wakafa.
walioshika Meshach na.
Kwa hivyo kumaanisha walitupa watatu, wakafa watu wangapi? 6. Hiyo ni ishara ya kwanza. Yaani wale wawili waliowakamata wakawatupa wakaanguka wakafa. Shujaa wengine kujeni, wakashika wakatupa wakaanguka wakafa. Leteni shujaa wawili. 6 wamekufa. Wanatazamia wale wachomeke, wanawaona kwa moto, hata wanaimba haleluya hosana. Hapo katikati, hapo katikati. Swali linanijia, ni kitu gani kilimsukuma mfalme achungulie? Na wewe unajua kawaida moto huteketeza. Wewe chungulia nini? Si ni uachane nao wanaendelea kuchomeka. Mbone hebu soma, alienda akachungulia, soma.
Ndipo akastaajabu, akainuka kwa haraka,
Akainuka, kimekaa kama kafupi kama mimi sijui, lakini kalikuwa kamekaa, tupeni.
akanena,
Lakini wamemaliza kutupwa na hao wamekufa. Akastaajabu, akainuka kwa haraka, akafanyaje?
Akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu
Akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu, wakamwambia, kweli e mfalme.
Wakajibu, wakamwambia, Kweli e mfalme.
Akajibu, akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
Akajibu, akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa,
Wanatembea katikati ya moto,
Wanatembea katikati ya moto,
hali hawana dhara, na sura yake yule,
hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Wanatembea hapo, moto unaendelea kuwaka, lakini hawausikii, maana Mungu wao anatekeleza sawasawa na imani yao. Watu walio tayari waokovu wale. Kuna watoto wameimba vizuri hapa, ni vile sikuwa na pesa ningewapa biskuti leo. Wakristo wa leo ni kama meli inayoenda baharini, inayumba yumba, hajulikani ni moto wala ni baridi. Ukimtazamia kwa ibada ya Jumatano hutamuona, ukimngoja Jumapili ndo haji kabisa, waje Jumanne tena. Akija anacheki time, yeye ndo anaingia mshaanza maombi tayari, na yeye ndo ameenda, kisha yeye ndo anaona kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na msimamo na Mungu wako. Mungu wako lazima uwe na msimamo naye, na uwe na hakika na huyo Mungu umuombaye. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika. Sasa Nebukadneza anashangaa, ala, tumetupa watatu. Kilichompelekea kuchungulia ndani ya moto nini? Mungu alitaka kumshuhudia kwamba ni watumishi wangu. Kwa hivyo wanaosema watakushambulia, wanaosema watakumaliza, wanaosema watakushambulia, watashangaa. Watakutafuta wewe peke yako, watawaona wawili. Watakutafuta wewe peke yako, watawaona wengi. Kwa maana kuna Mungu atakayekutetea na mikono ya mashetani yao. Soma.
Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru,
akaenda karibu kabisa avione,
iliyokuwa inawaka moto, akanena, akasema, enyi Shadrach, na Meshach, na Abednego, watumishi wa Mungu.
akachungulia, akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, Watumishi. Anaanza kukubali yeye na anakiri yeye. Mchawi wako ataenda kukiri. Mwisho wa mwaka huu anaenda kukiri yeye. Tangu uokoke hajakiri kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwaka huu anaenda kukiri yeye mwenyewe. Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu. Yani anakubaliana ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, si wa sanamu. Anaenda kukiri. Mwaka huu atakiri. Atakiri. Nakwambia atakiri. Lakini kabla akiri lazima uache umbea. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Watumishi wa Mungu aliye juu.
Tena anakubaliana aliye juu. Aliye juu, si huyu aliyemhamisha. Ameanza kumkataa Mungu wake kabla hajaambiwa. Watumishi wa Mungu aliye wapi?
Juu.
Ni wewe ulimwambia aseme hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, kunena kwa mdomo wako hakusaidii. Acha Mungu ajitangaze. Acha Mungu ajitangaze. Aseme niko ndani ya huyu mtu, muguse uone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wewe umekazana, mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka kweli. Wacha Mungu mwenyewe atawasababisha wakuone kwamba wewe umeokoka. Watangazia nani? Wamtangazia nani? Bwana Yesu asifiwe. Watakuja wenyewe. Juzi nilikuwa nataka kumuuliza nyanya, kwani uliwatangazia kwamba wewe umeokoka? Lakini nikaona nitamtatiza, maana hicho kijiji kimeanza kumkubali chote chote. Na waliomuuzia shamba wenyewe wanasema maombi yake huyu mwanamke mpaka yanatufanya hapapitiki hapo kwake, ni moto tu, ni moto tu. Nikamwambia tulia hivyo hivyo mama, na kuongezea nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo, fanya kazi ya Bwana. Mungu atajitukuza mwenyewe.
Si lazima wewe useme, wewe kuwa mwaminifu na uhakika na Mungu wako. Utapita katikati ya tanuru, utapita kwenye vita, utapita kwenye majaribu, utapita kwenye vituko, utapita. Kaa mbali na mambo ya dunia, wewe simama kama wewe ndani ya huyo Mungu. Soma, soma.
Mungu aliye juu,
Mungu aliye juu, Tokeni sasa mje huku.
tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach Na Abednego wakatoka katika ule moto.
wanatoka kwa moto. Ni kama wanatoka mtaani tu. Ni kama wanatoka mtaani tu. Na wenye wamewasha moto hata wako mbali mbali kwa ule mvuke usiwafikie, lakini wao wanatoka kama wanatoka mtaani, wameenda kupiga rada, wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni Mungu. Sababu ni Mungu. Tuna Mungu awezaye kutushindania. Tuna Mungu awezaye kutushindania. Shida hatujakuwa na msimamo. Hatujajikubali kwamba yeye ndo Mungu, atutawale na atuongoze. Ushindi wetu uko pale msalabani. Malizia.
Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja,
na manaibu na maliwali waliokuwa wamekusanyika pamoja,
wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu
wakawaona ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Amen.
Kwa sababu ule moto hauna nguvu juu yako, hauna nguvu. Ni vitisho tu vimebakia, lakini hauna nguvu. Jamani, ukilala lala fofofo. Lakini sasa kuna wengine tayari wameanza kuteta na wazee wao na wake zao. Siendi Krismasi kwenu, siendi. Huyo babako vile alivyo mchawi, siendi. Na kamisi ilichukuliwa ikiwa hapa Mombasa. Kutokwenda kwako kunasaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kamisi ilienda na huku wameenda huko. Jamani, kutokwenda kutasaidia? Akifanya hivi remote si utaenda. Kinachokusaidia wewe, mshike Mungu. Zuia Mungu jameni, yeye ndo atakutetea. Nenda, ule moto wake hauna nguvu juu ya mwili wako.
Haleluya.
Kamisi tiyo. Chenda timako bonje. Ukiita babaye Kazungu, dzananaika kamisi yangu ha. Tango hindeni kwa ombezi ukavoye. Ho sharara babara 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 marisheba mwandoni mutopanga. Haleluya, haleluya. No! Kamisi bamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshike Mungu peke yake. Acha kushindana shindana. Wewe huna nguvu za kujitetea. Yuko Mungu mwenye uwezo wa kukutetea. Zuia moto wao hautakuteketeza, maana hauna nguvu juu yako. Malizia, ilikuwaje?
Nebukadreza akanena, akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake, akawaokoa watumishi wake, waliomtumaini, wakaligeuza
Akanena, akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake, akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine,
neno la mfalme, na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu, ila Mungu wao wenyewe.
wala kumwabudu, ila Mungu wao Wenyewe. Walijitoa. Mfalme anamuhimidi Mungu.
Atamuhimidi lini huyo wako? Huyo wako atamuhimidi lini huyo babako mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Yule jirani anga atamuhimidi lini huyo Mungu wako? Kama wewe mwenyewe vikao vya masengenyo umo. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, atamuhimidi lini huyo wako? Kama wewe mwenyewe vichochoroni umo, atamuhimidi lini? Halo, Mungu anahitaji kuhimidiwa, na ni wewe utamfanya ahimidiwe. Huyo wako atahimidiwa lini? Namfanya mfalme mpaka anajipiga kifua. Sasa ako na mboko yake ya mnazi, anasema nambo leo kanisani eka achepa pero nachesa kwakwe. Akitaka kujitukuza alipo, anatuma kapepo ka kichwa kuuma. Hapa hapa nakusikia nge nge nge, ukoambia kwa mama mchungaji, imenianza pale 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 pale. Mlango ni umbea, mlango ni vituko unavyovifanya. Halo, wacha hizo, mtumainie Mungu kwa moyo. Yeye ndiye atakutetea. Wanatolewa, wanatolewa kwa moto. Na wakasimama mbele ya mfalme. Haya, nena, sema, tanuru imeongezwa mara 7 na bado tuko hai. Agomba amba gomba we. Bwana Yesu asifiwe. Wakamba usema nitadhie nitadhie mwa. Akaanza kumuhimidi Mungu. Jameni, leo nataka twende tukaombe ili yule mchawi anayekusumbua, lile jini lilotumwa kwako likamuhimidi Mungu wako. Maana yale unapitia, kuna mtu anakuangalia anasema ataenda afike wapi? Yule hafiki popote. Lakini Mungu anasema badilika, nikufikishe unapotaka kwenda. Geuka, nikupeleke unapotaka kwenda. Kuwa na msimamo, nikupeleke unapotaka kwenda. Geuka, geuka, ili mfalme wa mapepo amuhimidi Mungu aliye mbinguni. Malizia, kuna kamstari hapo naona.
Basi mimi
anakiri, basi mimi naweka amri ya kuwa
naweka amri, ya kuwa kila kabila ya watu,
kila kabila ya watu,
na kila taifa,
na kila taifa, na kila lugha,
na kila lugha, watakaonena neno lolote,
watakaonena neno lolote
lisilopasa juu ya huyo Mungu.
Kama ni mimi sina, nasikia ni kama naenda na ndege. Yaani huyo mganga wako amekuita katika hilo boma lenyu, umefika hapo sasa, anatangaza, natoa amri hapa kwa boma, hapa kwa boma hili la mzee huyu, mtu yoyote wa ukoo huu atakayetoa neno la kinyume na Mungu wa huyu. Oh, unasikiaje huko ndani? Nasikia ni kama Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatukuzwa. Malizia.
Basi naweka amri ya kuwa, kila kabila,
ya kuwa kila kabila
ya watu wa kila taifa,
kila taifa, kila lugha,
kila lugha, watakaonena neno,
watakaonena neno lolote, lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach, na Meshach, na Abednego, watakatwa vipande, vipande,
lolote, lisilopasa, juu, ya huyo, Mungu, wa Shadrach, na Meshach, na Abednego, watakatwa, vipande, vipande, na nyumba zao, zitafanywa, chaa, kwa kuwa, hakuna Mungu, mwingine, awezaye, Kuokoa namna hii.
na nyumba zao zitafanywa chaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye Kuokoa namna hii. Amemkataa mwenyewe huyo sanamu wake kwa sababu ya watu watatu. Kwa sababu ya watu washirika wa watu watatu walikuwa wapi? Machialedi na madikoni na maseremala wote. Kuwa na msimamo. Mungu yuko awezaye kubadilisha. Mimi huwa namshangaa Mungu. Saa ingine naenda mahali tu mpaka mahali nafika hapo naambiwa simama uombe, na ninaomba tu simply tu, Baba onekana, tawala mahali hapa, ukaonekane, shughuli iende vizuri. Jumapili nikiingia kanisani, jana uliomba kwa nini pale? Uliharibu vitu vyetu. Yaani yale vile niliomba tu vitu vilienda. Basi huyu Mungu kumbe yuko hapa hapa. Ni mimi simuoni kwa macho haya, lakini yuko hapa hapa. Maneno machache tu. Ndio juzi nikawa nawauliza watu hapa, jameni, wewe unasema mimi ndo spiritual father wako, mbona ninayoyatenda mimi wewe huna? Watenda mengine. Mimi sisengenyi, wewe wasengenyi. Hiyo spirit hiyo waipate kwa father yupi? Ni father yupi? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi ndio spiritual father wako? Baba wa kiroho ni nani wako? Ni mtumishi wa Mungu Dadu. Na Dadu huyu amekita kukita hapa madhabahuni. Mungu aonekane. Wewe umekita vikao vya umbea kule. Jameni, spirit hiyo watoa kwa baba yupi? Ni yupi? Muulize mwenzako, ni baba yupi huyo? Kurithisha. Bwana Yesu asifiwe. Vikao vya uchoyo, fomu ya mchango imepitishwa huko. Jameni, hiyo spirit yatoka kwa baba yupi? Yupi? Halo, sinauliza ni yupi? Maana baba yako si mwizi, wewe waiba. Baba yako si mchoyo, wewe ni mchoyo. Baba yako si mchawi, wewe anza kutinyatinya. Yatoka wapi? Muulize mwenzako, yatoka wapi hii? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hufanana na baba yake. Mtoto hufanana na nani? Na baba yake. Na nakumbuka rafiki yangu mmoja, ndugu wa katika kiroho, naye pale Ushindi, akaenda akaajiriwa kazi hotelini, akawa anafanya hapo akiomba. Yule manager wa hoteli akamuita akamwambia, wewe unaonekana unaenda kwa Bishop Maisha, maana mumefanana. Na yule ni Mkamba, yule ni Mbaluya. Kwa nini? Kwa sababu ndani amebeba spiriti ya father wake. Wewe unaipi wewe? Muulize mwenzako, unaipi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuhimidiwa. Ndio nikawa natoa onyo juzi na sasa nitamalizia na hiyo. Sikizeni wamama mnaovaa madera. Tabia njema humtukuza Mungu. Sawa sawa. Kuna wamama wengine wamejaliwa na manyonyo mazito. Na siku hizi kuna manguo yanafungwa hapa. Mpaka anakuja kutoa sadaka anasongeza kidogo ndo anakuja. Watuletea tuyapeleke wapi? Funika. Kavae hiyo nguo mbele ya mzee wako kule nyumbani. Hapa vaa ile ya kushika shingo mpaka hapa. Sawa? Lakini hunyonyeshi hata anakuja kutoa sadaka. Shindwe hiyo roho na ishindwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine vifanye kama uko kijana, maana unatafuta. Ndo kijana aone mtetemeko ashikwe na kisunzi. Watuletea sisi hapa, macho yetu yameona mpaka yamechoka kuona. Tumeongeza na miwani angaa yasongeze power. Hello? Muogope Mungu. Kuja kanisani, jistiri vizuri. Jistiri vizuri. Kanisani Acha shingo ionekane kama ya t-shirt. Mama mwenye heshima. Vinguo vingine ni kamba tu hapa. Ukifika hapa inua mikono. Mapiga. Shindwe hiyo roho, ishindwe kabisa. Vaa nguo ya heshima. Usipowaheshimu hawa wakuongozao, huwezi kumheshimu Mungu. Hutaweza. Kuna jasho, kwani mimi sina mwili wa jasho? Mbona nimevaa shati tena ya mikono mirefu? Hivi hatuna jasho sisi? Mwenye jasho ni wewe tu. Ndio jimwage mwage hapa. Pepo mchafu. Umenaswa. Umenaswa. Alafu la mwisho, wamama wacheni kuvaa pete hapa. Hata kama hukufunga harusi. Unajua kidole hiki maana yake ni nini? Hiki na hiki. Wakijua maana yake. Hiki natafuta. Kiweka pete hapa natafuta. Kwa hivyo mwenye kufanya application afanye. Kuna opportunity ya kazi hapa. Ha? Lakini hiki nimeachwa. Kwa hivyo wajuao kusoma majira na wakikuona kwa hapa wanaambiana, "Ah, yule aliachwa." Kumbe wewe hata umevaa fashion tu wajitangaza vibaya. Na mume unaye, waume mkiona mkiwa amevaa hapa mfinye sikio. Alafu uje uniambie nilimfinya jana. Akienda kwao tutaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia zingine zinamzuia Mungu kuonekana ndani yako. Hasa hii mitindo ya nguo inazuia, na Mungu anataka atekeleze wajibu wake. Anzeni kuvaa nguo za heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na mrudi kununua kamisi pale kwa Wasomali. Maana madera ni membamba kama shati yangu hii. Alafu huko ndani na pipe inaitwa the pencil. Pencil. Sasa anakuja kusimama hapa anaongea na mchungaji. Mtumishi, nilikuwa nasema basi waona mahera. Mnaleta majaribu. Na hiyo ni roho ya pepo, ishindwe kabisa.
Amina.
Ukivaa dera ndani kuwe na kamisi. Naenda kuona mchungaji, ongeza na leso. Heshima ni kujiheshimu, na unapojiheshimu Mungu naye atakutukuza, maana anakuona ni mama mwenye heshima. Ela be, peku, peku, peku. Hiyo roho ishindwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo nyembamba valia yule mzee wako. Ukifika pale nyumbani, amekuja ameketi, muenda jikoni, bandika chai, vaa dera, tena ile la kufunga hapa, wacha hata hiyo mititike ititike hapo nje, peleka chai mezani, weka hapo, ukimwekea songeza, songeza. Ukienda hivi atengeza maringo yote. Halo. Vitu vingine vinazuia Mungu kuonekana maishani mwako, kwa sababu unamsababisha huyu maombi yake yakatike, mawazo yake yavutwe kwako, aanze kuwaza, "Ah, huyu mama nimemuonaje?" Ni wewe umekuwa mchawi wa maombi ya mwenzako. Shindwe hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Funga mwaka na amani ukiwa mama wa kujisitiri. Mtanipenda tu. Ukinikasirikia hapa nangojwa mwaba ya nyundo. Huko naambiwa utakuja lini. Wakinikasirikia mwaba ya nyundo nangojwa migumo miri, ndio wanasema mtu waji siaje. Hata juzi walinipigia wakaniambia tunafunga mwaka na wewe. Kuna senge ya mbuzi huko nafaa nikatafune maini. We kumba kunenzi, shauri yo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukaombe, tukamwambie Mungu kwamba Hatutaabudu sanamu. Mwisho wa mwaka huu hatuinamii sanamu. Mimi siinamii sanamu, nitabaki na wewe Mungu, najua utanitetea. Waliopanga visanamu vyao vikahame katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Inua mikono yako miwili juu. Wewe ni Mungu
Baba,
Badili
Baba,
zamani,
unaitwa Mungu.
Zamani.
Habadiliki Mungu, habadiliki Mungu, habadiliki Mungu, habadiliki Mungu, habadiliki Mungu, hajabadilika, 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 hajabadilika. Bado yeye ni Mungu. Hajabadilika bado. Hajabadilika Mungu. Hajabadilika.
Nimekuona
Omba. Omba. Habadiliki. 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 Tangu zamani anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu. Anabaki kuwa Mungu.
Wewe
Hakuna kitakachoharibika. Yeye ni Mungu. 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 Habadiliki. Tangu zamani. Habadiliki. Tangu zamani. Habadiliki. Tangu zamani. Habadiliki. Habadiliki. Tangu zamani. Tangu zamani. Habadiliki. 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 Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Habadiliki. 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 Yeye ni Mungu. Habadiliki kamwe. Habadiliki. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Hajabadilika. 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 Hakuna kifo, mauti kwa hiyo jamii. Hakuna. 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 Habadiliki. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Ninasema, ninasema, anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Habadiliki. Habadiliki. No. Habadiliki. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Habadiliki. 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 Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Habadiliki kamwe. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Habadiliki kamwe. Habadiliki kamwe. Yeye ni Mungu. Anaitwa Mungu. Habadiliki. Habadiliki kamwe. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Tangu zamani. Tangu zamani. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu.
Hajabadilika. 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 Anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Hatutaabudu vinyago. Kuniandama usiku. Kuniandama usiku. Uje unichukue tena uniongeze usingizi. Spiriti yangu ipeleke makaburini. Hata jana ulifanya hivyo, akakufuata, ukamuona, ukaona kama kivuli kimekuja, kinataka watoto wako, kinajaribu kukuchukua kwa siri, kinakuchukua kwa siri, kinakuchukua kwa siri, ukakataa, ukakataa. Kwa nini apate shida? Hakuna kutumikia miungu. Tumekataa. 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 Wanawaita. Rudia tena, hajasikia. Sema Bwana Yesu ndiye Mungu wangu huyo, ndiye Mungu wangu huyo. Sikia ewe mchawi, Sikia ewe mwenye pepo,
Sikia ewe mchawi. Sikia ewe mwenye pepo.
Siwezi kumuacha,
Siwezi kumuacha.
Nikufuate wewe,
Nikufuate wewe.
Aambiwe asikie. Lazima asikie. Fuate huyo. Lazima asikie. Rudia, sema kama ni hivyo,
Kama ni hivyo,
siwezi kutumikia miungu yako.
Siwezi kutumikia miungu yako.
Hey. Kusanya mikoba uondoke. Mbona unapata shida kuwapeleka baharini usiku? Unawapeleka baharini usiku, unawavalisha shanga usiku. Njoo mchana. Wanatolewa, wanatoka, wanatoka. Nasema wanatoka. Hawatatumikia miungu, hawatatumikia miungu. Sikia vizuri we mchawi, sikia vizuri we mwenye pepo, mwenye majini. Hawatatumikia. Leo unaenda, leo haubaki, leo haubaki, haubaki, haubaki. Nasema kuna Mungu, kuna Mungu yuko, yuko, yuko Mungu. Hey! Yuko Mungu leo. Yuko Mungu katika nyumba hii. Sema tena, kuanzia leo, kama ni hivyo, kama maanisha ndani ya moyo wako, kama hivyo, hakuna haja nikujibu wewe, kwa sababu mimi sitatumikia miungu yako. Ha? Hujasikia bado? Kuna Mungu. Kuna Mungu aliye mbinguni. Aliye mbinguni. Anatenda kazi yake. Anaponya, anafungua, anaondoa magonjwa, anaondoa dhiki, anaondoa dhiki. Kuna watu hapa wamefungwa, wako baharini, wako katikati ya bahari. Mauti inawatafuta, mauti inawatafuta. Nateka nyara, nateka nyara, nakamata hiyo, nakamata hiyo, hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata, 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 Nakamata. Pale kwa boma lako, lile boma lenyu lile, lile boma lenyu lile, wameandaa jeneza mwaka huu, mwaka huu wanakuinda na tumbo lako, wanataka sadaka kutoka kwako, wanataka dhabihu kutoka kwako, wanasema mwaka huu, mwaka huu ni wewe, ni wewe. Ila mimi natangaza kwamba hutatolewa. Hakuna mauti, hakuna mauti. Wamesimama, wanataka watoto wako, wanasema ukizaa tu wanachukua. Kataa, nakataa, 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 nakataa. Hakuna mauti. Wanataka kufunga mwaka na watoto wako, wanataka kufunga mwaka na wanao, wanataka kufunga mwaka na wajukuu wako. Napinga. Yes, katika jina la Yesu, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao, fungua maisha yao. Roho za wivu na fitina kuwaandama zishindwe, na jina la Bwana litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Enda. Unataka watoto wako wapeleke wapi? Wewe umepanga kuwaua wote wa mapacha? Kamera, kuna kafara huku. Eh? Njoo hapa. Njoo nikupe kafara. Wataka? Eh? Kafara. Umeua nini? Eh? Boma. Umeua maboma. Kafara. Watakaje kafara ambayo si ya kwenu? Watakaje kafara ambayo si ya kwenu?
Chagua. Chagua.
Umemchagua? Kafara. Waonaje nikupe Yesu ndo kafara nzuri?
Kuna.
Eh? Pokea Yesu huyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Ninakamata hii roho ya kafara ambayo iko hapa na inyunyizia damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Hakuna kafara, hakuna chochote. Damu ya Yesu inatosha. Na mama huyo ni huru. Na ni huru kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Eh? Utatoa nani? Yesu. Chukua Yesu. Jitoe mwenyewe. Jitoe mwenyewe. Ulitoa mtoto wako, si utoe mwingine. Maliza wote wale wako. Maliza. Huyu wa dadako. Oh, ni wa kwanza. Eh. Nao dada mnashirikiana. Sasa watakaje mtoto wake wa kwanza? Nitamwambia basi. Nitamwambia. Chomeka. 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 Teketea. Teketea. Chomeka.
Chomeka, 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 chomeka. Unamaliza watu. Chomeka wewe. Isha kabisa. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Mama huyo afunguliwe na jina la Bwana litukuzwe. Nyinyi mnangoja maiti. Jeneza mliwekea nini pale kwa boma? Mliweka jeneza ya nini? Toa. Toa. Toa jeneza. Wewe. Msimamisheni. Unadaiwa. Unadaiwa. Enda ulipe. Enda ulipe wewe.
Hujabadilika. Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Enda mwenyewe. Kama wako ana kidonda amekataliwa, enda wewe. Enda ulipe. Utaenda leo. Utaenda leo.
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Ngoja nikupeleke. Ngoja nikupeleke. Ngoja nikupeleke. Madai, madeni, deni la kichawi liko hapa.
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Enda ukalipe. Enda ulipe. Enda ulipe. Toa mwenyewe. Toa mwenyewe. Toa mwenyewe katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Yule anapata hizi kule.
Tangu zamani haubadiliki.
Inua huyu apate kofi la Dadu. Inueni huyu apate kofi la Pastor Dadu. Wewe.
Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu.
Hao watumishi wako wapi? Sijamuona Elia hapa. Njoni muombee pepo huko. Chini ukalia viti huko.
Wewe ni Mungu.
Unakalia viti mnangoja nani? Wewe. Ah, huyu nimejua. Leteni hapa.
Hata leo wewe ni Mungu.
Yeye wazee hapo amkeni. Leteni huyu hapa. Wewe Mwangala wewe.
Na kesho wewe ni Mungu.
Piga visuti suti vyako hapa, hutaki kuchafuka, lete hapa.
Now tell him, tell him tangu zamani.
Wekeni hapa. Wewe mauti wapeleka wapi? Hapa kwa boma lenyu kuna maagano ya mauti, watu kujinyonga, watu kujitoa uhai, iko kwa hilo boma.
Tangu zamani. Tell him one more time.
Leo hii roho ya kujitoa uhai toweka, toweka haraka haraka.
Tangu zamani.
Hakuna mauti, hakuna.
Tell him, wewe ni Mungu.
Nataka nani? Ita wenzako, waite haraka, waite. Nasema waite, waite haraka,
Na wewe ni Mungu.
ita
Hujawahi badilika.
wewe, waite.
Na wewe ni Mungu.
Utawaita ama? Achilia maisha yake na ya watoto wake na ya watoto wake. Roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti, majeneza, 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 naondoa, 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 naondoa by fire, by fire, nang'oa, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo leo, ndio hiyo, nang'oa kabisa, nang'oa kabisa, vuta huko, vuta mzee, nang'oa kabisa, nang'oa kabisa, nang'oa hiyo majeneza, hiyo majeneza ya kila mwaka, ya kila mwaka, ninakusanya, ninakusanya, nang'oa.
Wewe ni Mungu. Tangu zamani, tangu zamani. I said wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hujabadilika.
Ah, jeneza ndio hayo, majeneza ndio hayo, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wangu, hata leo wewe ni Mungu, yeah.
Mwombeeni amuke,
Ati tangu zamani,
mwombeeni amuke, au zakola.
tangu zamani,
Mwombe amuke, hizo ni mauti hapo kwao,
matendo yako ni makuu, hata leo naeleza matendo yako ni makuu, leo naeleza, hujawahi
hizo ni mauti. Baba, natakasa mtoto huyu, ametolewa, ametolewa. Jina lako litukuzwe.
Asante Bwana, kwa maana umetenda. Jina la Yesu tumeomba.
Hujawahi badilika wewe, hujawahi kushindwa, haubadiliki. Matendo yako ni makuu, leo naeleza, matendo yako ni mengi sana. Tangu